Wangu.
Safi.
Linda, nikuulize swali.
Muulize mdogo wangu, mimi nakusikiliza
Mbona jana ulilala usiku sana hadi ukasahau kuamka alfajiri, uko msimu? Imekuwaje? Mbona sio tabia yako Linda?
Wewe na mambo yako, mimi achana na mimi.
Hiyo simu na nini?
Sasa simu yangu inakuhusu? Mdogo wangu, wewe na mambo yako, achana na mimi.
Linda, umebadilika. Ehe, kwanza acha nikwambie, acha kwanza simu nikwambie. Acha simu nikwambie. Acha. Hata simu tuangalie sinema ya Mugisha.
Acha na mimi, wewe uelewi? Nimekwambia achana na mimi, mambo yangu hayakuhusu. Mbona usikii?
Leo hutaki kuangalia sinema ya Mugisha.
Mgumu kuelewa yani.
Leo hutaki kuangalia sinema ya Mugisha.
Ona ndugu wangu, nipe amani, nipe amani.
Nilikuwa nasema hivyo. Kwa nini hivi simu ina maana sana kuliko saa? Yaani mimi nilikuwa nashika simu na nishauri hata kama mimi bado niko mwovu sipendi na wewe uone tabia mbaya sababu.
Basi nasikia kama mawaidha yangu amekukolelea mdogo wangu. Wewe ashikilie kwa mikono miwili, lakini achana na mimi. Usiniingilie kabisa, niache.
Mbona sio mimi?
Ila nashukuru alhamdulillah kuona mawaidha yangu nayakumbuka angalau.
Mbona ushabadilika? Hebu acha na simu kwanza.
Mdogo wangu mbona unanitesa? Wewe fanya hivi, baki hapa hapa, mimi naingia chumbani. Maana unanikera, unipi raha, unipi amani. Nimekwambia acha kuniingilia. Lakini mimi cha nashukuru Mungu ni juu nimekumbuka mawaidha yangu.
Hii simu uko unaongea nani kwanza?
Yashikilie. Na tena nakuhusu nini? Unabaki hapa, mimi naingia chumbani nikaongea na simu yangu, maana unanitesa, unanikera.
Alhamdulillah mpenzi wangu.
Yaani kilichonileta leo ni tofauti kidogo.
Karibu tena mpenzi wangu.
Yaani nimeanza, yaani hizi siku siko sawa, naona mabadiliko, sielewi ni kitu gani. Yaani niko mdhaifu, hata tarehe zangu za kuingia msiku zangu naona zimepita. Niko na hofia sana nisije nikawa nimebeba mimba.
Yaani maana hofu kubwa ni mimba tu.
Niko na hofu sana maana naona tarehe ndio hivyo zishapita. Alafu hizi siku niko mdhaifu mdhaifu kila siku hivi, vyakula vyote vimenishinda, sili tena. Sielewi.
Usijali mpenzi wangu. Usijali. Kama ni mimba, mimi niko kwa sababu yako. Na kama ujauzito, mimi najua jinsi ndajiarrange katika wazazi.
Ya, nachukulia poa tu, fresh tu.
Ah, mimi ndio Salmani.
Wewe haumjui baba yangu.
Mimi ndio Salmani.
Nitakuwa nimemwaibisha, nitakuwa nimemdisappoint, maana ameniamini sana. Mpaka yule mdogo wangu naona hawamwamini nyumbani, wanaona kama ndio hivyo mtoto wa kulelewa, alafu mimi wananiamini sana. Waje kusikia kitu kama hicho, jifikirie na wewe, itakuwa ni aibu kubwa sana nyumbani, sijui itakuwa aje.
Subira kitu kimoja mpenzi wangu. Uliongea ukasema, uliongea ukamaliza. Katika kuongea kwako kwangu mimi tu ni kawaida. Laiti nilikuwa mimi naogopa, sijiamini. Ninaweza kuogopa kwanza yeye kwamba tumitoa mimba la, lakini sinajiamini. Sasa mimi ndio Salmani. Katika mtaa wote mimi wanjua kama vile mwanaume mbabe, handsome bogar.
Na mimi pia nimekufia hujui tu.
Sasa na katika ile hali ya hata mimi unajua sijasahau katika kuandika ile barua mimi nitaposta pale nyumbani. Ahadi yangu karibu pale pale.
Sasa vipi kuhusu mahali?
Yaani pale pale. Sasa nakwambia sasa maana barua unanipa sio mpenzi.
Ni nini sasa? Kila siku nitakuwa unaniambia unapanga kweli, sina namna.
Mpenzi. Kwa nini maana unipende?
Nakupenda sana sana sana, uaminifu niko nao kwako ni zaidi ambayo mimi najiamini.
Hauniamini. Jinsi unanipenda na mimi sina kupenda. Sasa mimi nakupenda kushinda hata maji ya kunywa si ya baridi.
Mimi jinsi ninavyokupenda.
Nafahamu.
Sasa
Sasa timiza vitendo, fika nyumbani, leta barua na mahari, mambo yaishe.
usijali mpenzi. Unajua haraka wasomea sababu haraka haraka haina baraka.
Kama
Sasa kumbe tulia, mimi ndio Salman. Najishimama kwa vile wanaume Salman. Tulia mpenzi.
Sawa, unanipa moyo, maana nilikuwa nimeogopa, naona siko sawa, lakini kama unakubali, hata kama hiyo mimba ikitokea ikawa ni yenyewe, tutasaidizana, hapo ni sawa.
Wewe tena niua.
Nilikuwa nimekosa amani.
Mabeste mpenzi. Tu basi.
Naam.
Tu basi mpenzi.
Sawa.
Chombo hicho kinapita.
Lakini
Ndio maana wazee kahawa kukuona. Wale wakina mzee Haji baada kukuona wewe. Ndio anasema mapengo kahawa ya mapengo wapi? Ni problema mpenzi.
Naam.
Wewe chombo hicho.
Nafahamu.
Na ndio basi mpenzi wangu.
Hivi leo kweli nawahi nyumbani, Nawahi nyumbani, maana wanaona kila siku niko vibaya vibaya, yaani nikata leo wanione kama niko nyumbani, wasije wakaanza kunishakia.
Naam. Na maana nakupenda kila siku. Kila kitu vizuri sana. Basi tuwe basi yani. Naam.
Sawa.
Laila mwanangu, unapoacha jambo, ukaacha makosa, ukaacha kile kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kuwa anasamehe. Usioni ukubwa wa madhambi unayoyafanya, usioni uzito wa kile ambacho unachokifanya. Hapana, kwa Mwenyezi Mungu huwa ni lepesi. Mwenyezi Mungu huwa anasamehe. Usihofu. Ukiacha kwa ajili ya Allah kabisa, ukasema ya Rabbi, kwa ajili yako naacha hiki kitu, Mwenyezi Mungu kusamehe.
Hiyo shangazi, roho yangu inanisuta kwa kuwa nimefanya madhambi mengi kwa Mola wangu. Yaani sidhani kama Mungu atanisamehe kweli. Yaani
Hata usihofu. We tubia, tubia, kaa chini, fanya istighfara, fanya dhikri, mlilie Mwenyezi Mungu, kiuhakika Mungu atakusamehe.
nimekosa wazazi wangu, ila naamini nimeshabadilika, maana nahitaji kuwa mwenye Mwenyezi Mungu anataka niwe.
Naam, nami napenda nikuone kwa mtoto mzuri, uambiwe uambilike, Usitizame ukubwa wa madhambi, hata yawe mengi kama mlima. Mwenyezi Mungu kuyafanya kitu kidogo sana, tena kwa dakika ndogo. Dakika hii.
Kweli Mwenyezi Mungu atanisamehe.
Jamani, wewe kuwa huru. Umfungukie Mwenyezi Mungu, utubu ukweli wa kutubu. Usitubu kwa unafiki, kwa kuonesha watu kuwa umekuwa mtoto mwema na hali ya kuwa moyoni bado ungali na yale maovu. Sawa? Wewe acha, fanya mazuri. Mwenyezi Mungu atakusamehe na utaona faida yake. Ndio hivyo mwanangu, ndio nasaa kidogo nilikuwa nataka nikupatie.
Asante shangazi.
Maana japo uko mwenye maovu, sasa nikakuachia hivyo hivyo, lazima nikupe angalau mawili matatu, anaweza kafungua nafsi yako.
Nishabadilika hivi na sipendi mtu aniite eti niko mtoto muovu mwenye asikiliza wazazi. Inanikasirikisha kwa kuwa najua katika moyo wangu nishabadilika.
Sawa. Kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa.
Ndio kosa. Asante shangazi.
Haya mwanangu.
Lakini